Hey, halo. Mimi nitoe elimu na wewe nikwambie kitu eh?
Na mjomba.
Mimi ni kidogo tu nitoe usia kwa Bi Zainab.
Elfu mara. Kasogea kwa mbele kidogo.
Si kitu kidogo.
Kikubwa sana.
Hekima hii ambayo ulionipa mimi ni kubwa. Kama heshima ulionipa ni kubwa, nahitaji na mimi pia unitunzie hii heshima.
Sawa mjomba.
Unitunzie hii heshima Bi Zaina, utakuwa utanivua mimi nguo, wewe na wote wawili mmenitunuku, mmesimamia harusi yenu, mpokee kila kitu kinachowahusu. Leo hii hatimaye tunafika kileleni, tunamaliza shughuli. Ni kitu cha ajabu sana ikitokea mkifarikana alafu mkaenda mitandaoni. Hapa hamna mtandao, mmeoana chumbani, mnatakiwa mmalize mambo yenu chumbani. Hatushindwi kuleta watu wa mitandao waje warekodi hapa na wakapeleka kwenye mitandao, ila tumeona hili ni jambo la kheri. Kwa hiyo mkilipeleka kiheriheri tutaishi muda mrefu, ila mkiwa mnafanya kwa shari hamtoweza kufika mbali. Naomba kama mmeamua kuoana na kutulia, maana yake mmeamua kutunza heshima zenu. Kabla ya binadamu kugombana ni kawaida, mkikaribia kugombana fikirieni kutunza na heshima yangu, mtakuwa mmenivua nguo posta. Nilikuwa mimi nisafiri leo, nime postpone, nimesafiri kesho kwa sababu ya harusi yao. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Anameremeta, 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 anameremeta.
Tumekuja na mizawadi.
Shishi anameremeta, anameremeta.
Eta
Uchebe anameremeta,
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 anameremeta.
anameremeta. Naam.
Shishi anameremeta, anameremeta.
Nini tena jamani?
Uchebe anameremeta,
Hey, mambo ni fire.
anameremeta,
Hii, hii. Shishi. Tufungulie baby.
ana
Tufungulie baby. Tumekuja na zawadi zetu.
Shishi, sisi ndugu zako tunakupenda na wewe unajua mambo ni hivi.
Anameremeta, mambo ni fire. Hongera sana.
Shishi anameremeta, ana Uchebe aname
Mke wa mtu jamani, mke wa mtu. Mambo ni fire.
Yaani suti nitakuja niwakamate niwapige.
Mrs. Uchebe.
Mrs.
Mrs.
Uchebe.
Uchebe.
Hatari.
Mambo, naona unameremeta usoni mng'ao mng'ao.
Makeup. Umeona maina nini? Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna maandalizi eh?
Bwana, hebu niacheni.
Makeup amekupaka nani?
Sasa mbona
Makeup mbona Shishi mbona unatetemeka jamani?
Mbona simuoni mume wangu anashindwa hata kuingia ndani.
Mbona kwa mara ya kwanza naona
Natetemeka kitu gani?
hatari.
una shake shake hivi.
Na shake shake imeambiwa mimi ni shake.
Furaha.
Unajiona kama mpya.
Leo anatetemeka jamani.
Jamani.
Anamtafuta Uchebe. Yaani jamani, Uchebe yuko wapi?
Mr. Uchebe.
Safi eh?
Husband.
Poa vipi?
Jamani mpongezeni Shishi kaolewa.
Asante.
Jamani vigeregere, jamani, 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 vigeregere. Mambo ni moto.
Mambo ni hivi. Mambo ni fire mjomba.
Mtaishia hapa pale leo.
Aise, kwa ndugu amekuja nini?
Sio hapo ndugu zangu.
Naona.
Jamani wana ndugu. Mambo.
Shikamoo. Salama salama. Kaka zake. Sasa hivi ni kaka au ni nani? Mashemeji sasa.
Wajomba.
Wako na wajomba.
Wajomba. Wako na wajomba. Sisi hapa sasa.
Kwa hapa kuna sherehe kidogo.
Nauliza umewaletea zawadi au?
Zawadi tumeleta.
Kuna sherehe kidogo hapa inaendelea.
Eti.
Sherehe sio leo.
Tukaribishe. Hapa kuna nini?
Tukaribisheni.
Mbona wana ndugu wamekusanyika? Tukaribishe.
Si ndio wamekuja kwa ajili ya
Ndugu zangu wamekuja kutoka nyumbani wapo.
Tukaribishe tupige story. Okay. Hongera lakini.
kabisa.
Lakini mbona imekuwa ya siri?
Kwa sababu hatukutaka ndoa, si ndoa yenye heri haitakiwi kuwa yenye fujo nyingi.
Nilimwambia Sudi waache.
Ah, kwa kumbe mnasema tarehe 20 uongo unaruhusiwa kwa Mungu.
Ah, sio uongo. Sasa kufunga ndoa ni uongo. Tarehe 20 ni sherehe.
Ah, ndo tunakula ubwabwa. I say.
Hata leo tumekula pia. Kwa hiyo tumekula tena.
Ah.
Tuna sherehe tatu.
Okay.
Mimi nikajua labda mambo ya nyota ndio maana mambo tarehe ya leo.
I say.
Nyota.
Kuna mambo ya nyota yanahusika?
Eh?
Mambo ya nyota?
Sasa tunaambia labda tarehe fulani ukifunga hii ndoa itaenda. Nyota zipo.
Ndio.
Niacheni bana, mimi nataka nitoke na bwana wangu.
Umbadilika, sisi unakuonaje sasa hivi?
Kwenda wapi? Honeymoon wapi lakini?
Yaani mke wa mtu.
Jini, unaona kama jini.
Ah, yani
Honeymoon wapi?
Umejua mimi nimetoka kuvua shela langu hata sijaoga, niacheni.
okay.
Nasikia mmeliacha kwa Tale kule kule kwa babu Tale.
Nimevua ndani.
Au mmeliacha kwenye mfuko?
Lipo ndani.
Ah.
Kwa hiyo ina maana hata nani, kwa hiyo ina maana tayari hata ikitokea labda Mungu aipushie mbali. Tuteme kabisa mate pembeni.
Tema mate eh.
Yaani huyu ni mbea jana.
Tena ngoja tusikitike.
Ikitokea mkitofautiana na Uchebe, Tale ndo atakuja ku
Na mimi namtaka huyu. BNB mbwa sana.
Kwa nini kafanyaje tena?
Kama nini tena BNB jamani?
Ndio muongo anachora ladha zote.
Askari kidole. Eti ndo anaichora.
Anakwambia nani kwanza? Kwa sababu sisi
Huyu hapa.
Huyu.
nani?
We, huyu hapa. Huyu hapa.
Huyu na askari kidole ameniambia mimi.
Mtakuja kupigwa basoa kwenye mageti ya watu.
Kwa kweli.
Yaani mlivyosimama pale nimewapita kama siwajui. Namuona yule afu wewe utakuja kukuponza.
Na kwa nini mmeifanyia kwa Tale?
Asi mlezi wangu.
Ah, bado haijafanyika huku.
Ah.
Asa huku kuja ndugu zangu jioni.
Okay.
Eti wanandugu eti wanandugu hamuitaki ndoa eti kweli?
Heshima tu. Sasa si hawa hawaitaki ndoa nani kakwambia hawaitaki ndoa?
Eti. Huyu dada aliyojifunika ni nani?
Ndugu wangu Tausi. Dada yangu.
Mbona kavaa nikabu mimi sijasema. Kavaa nikabu mimi sijamuuliza.
Mama Adija dada yangu mkubwa.
Mama Adija. Sio Mama Amina.
Ah, Mama Amina yeye ndo damu itamwagika.
Mama Amina ndo ame damu itamwagika.
Nasikia amekuvunjia simu.
Sasa nani atajijua mwenyewe.
Kweli.
Kwani wakati aliolewa kuna mtu alimkataza?
Nasikia ameondoka.
Ndio, nilikwambia.
Nasikia
Dada, kwani nikwambie, dada yangu ni dada yangu tu, sio mama yangu, sio baba yangu.
Shisha na mamu
Dada yangu hawezi kunipangia mwanaume wa kunioa
Kweli.
ndio.
hata siku moja.
Na kwa nini anakupangia?
Ndio.
Yeye wakati anaolewa mimi wala sikukataa wala sikutaka kuweka pingamizi.
Ndio.
Amenipangia, anataka kunipangia kuolewa, yani inakuwaje?
Kwa nini?
Na kwa nini ampendi Uchebe?
Kwa nini anakupangia?
Sijui mwenyewe, mpendi tu, sijui labda.
Unahisi kwa nini?
Sijui mwenyewe, hana mimi sina, sioni sababu zozote, anamuonea tu kaka watu.
Nasikia leo ilikuwa kuna timbwili zito kwake.
Yeye mimi yeye ndo kasababisha hivyo. Mimi sikuwa sina shida hiyo, nimeenda kwa shida ingine tu kwa ajili ya mtoto basi.
Mtoto gani?
Mtoto mdogo yule wa kiume, mtoto wa kaka yetu.
Alienda kumchukua?
Alikuwa nimeenda kumwandikisha shule.
Mbona nasikia umeondoka na simu za Shishi?
Sijaondoka na simu kutokana na ugomvi, kaitaka nimkung'ute pale, kakimbia ndani na bwana yake kwenda kujifungia ndani, simu nimeipasua pasua basi.
Eh? Kwa nini umeipasua sasa?
Hasira zangu ndo hapa zilivyo.
Eh. Na
Hata kama ingekuwa napasuaga, chochote nitakachokiona mbele yangu ndio hivyo hivyo.
chanzo cha mgogoro.
Wewe mtafuta mwenyewe atakwambia.
Hana simu hapatikani hewani.
Amtafute simu ya mke wake.
Haya mume wake bana.